Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jata ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Yaani miezi 3.5 Asu, hujanijulia hali kama mamako. Na unaona kabisa ikiwa sawa.
Sikuwa ubaya. Mmoja alikuwa mama ninafulia alafu kaa sawa, wapangaji hawalipi, sina kazi.
Kazi ni nini Asu?
Kazi ni general manager.
Kazi ni nini?
General manager. Huku nafanya fitting, nafanya house management.
Asu, huwezi fananisha kazi na mamako mzazi. Eh? Iwe una ama hakuna. Eh?
Sasa basi nishakuelewa. Tufanye hivi mama, nitatia bidii nitafute kazi alafu familia baadaye niweze kusaidia. Sawa, hamna wasiwasi.
Tena ujue kuwa mtu huwa haangalii kazi kuliko familia. Familia ndo ya kwanza. First priority. Hizo enzi zetu hizo. Eh? Familia ndo huangaliwa zaidi kuliko kazi ya Asu. Lazima familia uipatie kipaumbele.
Tafuta mapenzi, mapenzi, maisha. Mpenzi.
Kwanza hebu niambie, yule mchumba wako ni vipi?
Mpenzi, mtu wape mpenzi?
We, umesikia vile nimekuuliza kule? Sijaongea Kiingereza, ninazungumza Kiswahili. Yule mchumba wako mmefikishana wapi?
Oh, mpenzi. So far, so far. Mpenzi.
Mimi nataka kuona results.
Sawa.
Yes, nataka nimuone bibi yako Asu na mjukuu wangu. Yaani kanono tu hivi kama wewe. Eh? Yaani niwe namdekeza dekeza vile.
Sawa. Mama, kama ni bidii mimi nitatia bidii. Chap rafiki yangu mmoja ananiletea njugu gunia mbili. Kuna mwingine kwenda kule sehemu za Western mama, kuna mti mwingine sio mgombe. Mama.
Hebu nikuulize kwanza, huyo mchumba wako ni vipi?
Tuangalie mtoto mwanzo. Mama, acha pressure, acha pressure.
Lazima niwe na pressure Asu. Kitu cha kwanza mimi nazeeka kila kukicha. Mimi sijui kama nitakufa kesho, nitakufa lini.
Mama,
Nitakufa vipi bila kuona mjukuu wangu?
usaje kifo.
Ha? Mtoto wangu Asu, kifo kiko. Nitaje nisitaje kiko. Eh? Na mimi sitaki nife na hasira, yani uso mkunjana na wenzangu huko wanasifu jamani mbinguni.
Bas, mama. Sawa, kama ni usitaje kifo, mimi sawa. Niko katika mpango harakati harakati na pangilia pangilia hivi ninavyokuambia. Ona ile nyumba umeona pale ya kwanza, ile villa ya kwanza. Ile kuna wapangaji na wapangisha wasichana hivi warembo wala waridi, lakini kuna mmoja mama. Ann, mtoto mzuri. Napanga sasa kwenye mpango wangu. Mama, sasa uendapi mama? Osha mkono uendapi?
Nataka kwenda kumuona huyo daughter in law.
Ili weje mama?
Nijiintroduce kwake.
Yaje.
Okay, wewe ndo nani? Na umekujaje huku?
Huh?
Nini?
What's your problem? Ish. Kwani mwendawazimu nini? But you look like someone I know. I just don't know who, nani? Wait, the eyes.
Don't.
Mama Sue! Hey, Mama! Hey!
Wewe. Hivi nikuulize, hii nguo eh? Ukiifanya tu ikiwa ndefu vizuri tu hivi eh? Upendezi? Ni nini unaonyesha watu? Unaonyesha watu mapaja yako eh? Hii nguo nauliza, yani ukiivuta tu chini hivi
Guys!
utakuwa mrembo kweli? Kuonyesha watu uchi hivi ndo nini? Hebu niivute mimi nitaivuta.
Kwani what's all the commotion about? Thank you, Steph. Mama Sue. My goodness, you look like him. Wow! Okay, please niambie kila kitu about him, word for word, detail by detail. Yo mzae. Oh, pole. Nakusumbua? Pole. Acha niulize. Asa amekuwa akisumbua hivi? Nah, umse ni late bloomer juu I swear to you, he gives me super late bloomer vibes. What? Nah, alianguka. Ama alizaliwa hivi.
Wewe, wewe.
No, nakwambia kweli. Juu acha kwambia anakulanga hivi na mkono, anashinda mesa.
Wewe msichana. Msichana, kichwa chako ni kizima lakini. Yaani unaongea ni kana kwamba umekuwa typewriter kwa mdomo. Eh? Huna koma, huna full stop. Hata mimi mwenyewe unipatie nafasi hata ya kupumua.
Okay, pole mama, pole. Lakini niambie tu kitu kidogo. Huyu kijana shida yake ni gani haswa? Juu zile vitu anatufanyishanga kwa nyumba.
Hebu nisikize. Nyinyi watoto mnisikize. Kama kweli mnataka muwe my daughters in law, lazima mbadilishe tabia zenu na si tafadhali.
Si tafadhali.
Unanisikia?
Nakusikia Mama Sue, nakusikia.
Yeah. Make sure amesign hapo hivyo kando hiyo ninio. Hiyo barua.
Kwani lazima haki?
Yes, biashara huwa ifanywi hivyo. Make sure mwambie hivyo pia.
Sawa.
Yeah.
I'll do that.
Nini yo?
Alafu leo kuna boy alikuachia message kwa reception.
Yo, that's why I don't have a life. Sina kwambia. Sina time ya wanaume ama watoto.
Wewe.
Pole.
So need kwa maisha yangu.
Sasa huyo ndo yani yuko kwa ICU. Yake ni weird kuliko yenu. Afadhali yenu mara mia. Yani mpaka ana audacity ya kusema ati
Mimi sina time ya kuwa na mtoto, sina time ya kuwa na mume.
Ujana ni moshi. Hata sisi wenyewe tulikuwa vijana, tulikuwa mabarubaru, warembo kuliko hata nyinyi.
Ndio.
Kuwa na familia ni muhimu zaidi kuliko hata kazi.
Yes.
Na mimi nakwambia mwanamke kama yule maisha yake yote atalia, atakuwa na majuto. I'm telling you.
Ann, kuja tuko na mgeni.
Wow. Ngoja kidogo. Wow.
Usirarue.
Wacha tu nikuangalie.
Hapana, usirarue, nimepewa tu na Ses na sitaki kuiharibu.
Okay.
Sas! Sas! Nataka massage. Sas!
Hey. Yaani huyu msichana ni mzuri. Ni mrembo alafu ni mwerevu. Bila shaka huyo ndo yule msichana ambaye nilikuwa naambiwa kuhusu. Ni yeye. Lazima ni yeye.
Come, come nifanye massage.
Okay, fine.
Oh.
Pole pole.
Nini? Si unataka massage?
Pole pole.
Tulia.
Trish.
Hey,
Well, simama ni intense.
that's what that is.
Yeah.
Jeez. Steph, let me ask you. Do you think it's wrong dem kuprioritize career yake na sio stories za marriage?
Ati wrong. Trish, that should be the norm.
You think so?
I know so. I mean, he said 1928. Us girls need to do exactly what we want to do.
Okay.
Okay? All right, Misha. Good night.
Good night.
Ouch, kwani ni madharau?
Please.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Si ulikuwa unataka massage?
I got no love for the fakeness.
Kwa niaba ya familia ya Sue, naomba tu nikufanyie.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
So good.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Wow.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Hii ni zawadi yangu kwako.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Kwa niaba ya familia ya Sue, naomba tu ipokee.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior.
So what is it really made of?
Get off of me, this ain't no humble brag.
Silver, rhinestones, pearls?
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
What did I say? Okay.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Excuse me?
Nenda kabisa na usirudi hapa tena.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Mtoto ana adabu huyu.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Nzuri.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Ona heshima sio ama pole ma. Ma, ulienda kamwona?
Alienda.
Ma, yukoje mama?
Fika. Nakwambia mwanangu, ule mtazamo tu wa kwanza. Eh? Huyu msichana ni mrembo.
Mrembo.
Ameumbwa akaumbika. Yule msichana ni mrembo.
Toto kibomba mama.
Alafu very polite.
Naona kabisa. Tena unampata wakati mzuri, ungepata wakati ana zile forklift na kama uma. Basi ukimuona haya, ama tatizo gani labda ulimuona?
Ni mrembo, ni mrembo mwanangu. Yule msichana, yani nilivyomtazama kama mtu mzima, mwenye anaharibu yule msichana ni marafiki zake. Wale ndo wanamwambukiza tabia mbaya.
Unaona kila siku nazungumza Gen Z, Diva, Rocky haumfai. Mama yule kitambo alipokuja hapa alikuwa na viatu vyake vya kulia vina alama vya shule. Baadaye ankuja badilishwa viatu vya kutumbua tumwi tumwi tumwi, na kipindi alichoharibika ni wakati nikiwapeleka Mombasa. Nimekuja nao Mombasa, tukirudi hivi kwisha. Tangu na
Hebu Asu, umesema uliwapeleka Mombasa?
mama basi tuache, lakini mimi mama simuoi.
Asu, unaweza fika Mombasa ukose kunitafuta mimi mamako. Asu, unaniambia ulifika Mombasa? Ulienda naye Mombasa?
Mama,
Yaani Asu, hungeweza kuniona mimi mamako ufike Mombasa?
kwa sina pesa mama, lakini mimi simuoi, basi fanya simuoi. Sitomuoa mama yule msichana sasa ameharibika, ameharibiwa na wale watu.
Tena unisikize Asu, ni lazima utamuoa Ann kwa lolote lile. Tena nisikize Asu, kama kweli ninakubeba miezi 9 ukanyonya hili titi langu, lazima Ann utamuoa.
Sawa. Mama shakubali kumuoa. Lakini mama nikimuoa Ule muda wa ndoa kuishi kipindi hakuna time. Hamna.
Unaongelelea kuhusu nini hapa?
Oh, mam. Mam. Ah, sawa. Nitamuoa Ann. Nitamuoa mama Ann. Hamna kitu.
Asu, kuna kitu unanificha.
Naam.
Kuna kitu hakiko sawa.
Patrick, did you manage to see the email I sent you? The reports and the bills? Zile place tulikuwa tumeenda?
Oh, yeah. So sorry. Karibu nisahau. Let me sort it.
It's okay.
Niandike pesa ngapi?
Huoni kama naweza kupatia figa yote ile, lakini kurushia pesa huogopi?
Hapana. You look very honest.
Oh, thank you.
Right. Ni hizi.
Yeah.
Sawa. Here you go.
Thank you.
Pole sana nimekusumbua na hizi wedding preparations.
Au hujanisumbua?
Ah, okay. But see, let me fix you a cup of coffee.
You already did a while ago.
Waona? Mi huwa nasahau kila kitu nikianza kufanya kazi. I mean, nitazifunga hizi drawings, eh? So that yes, nisikuwe rude kwa my future wife.
Thank you. So, niliona you've won so many architectural awards. Na umekuwa na opportunities mingi sana za kwenda majuu for advancement, but hujaienda. Why is that?
Triza, ni nani ambaye hawezi kufurahia opportunity kama hizo? Lakini mamangu ndo amenilea kutoka utotoni mpaka sasa hii. So singeweza kumwacha. Plus, with her condition, nitamwacha vipi? I'm taking this liberty kukuinvite kwa huu mchezo wa ndoa so that mamangu aishi siku zake za mwisho kwa furaha and with no regrets.
But